Haiwezi kumudu kukulipa 500,000 wewe kwa siku.
Lakini ulikubali boss.
Sawa. Labda tu acha nikulipe 500,000 ambayo jana nilikukubalia. Lakini nikupe ofa yetu mpya. Tutakuwa tunakulipa 100,000 kwa usiku mmoja.
100,000?
Sawa. Acha nikuletea 500,000 yako, kama ukiona inafaa tutafanya. Ukiona haifai, nakutakia maisha mema sehemu zingine.
Ulijificha ukuweka wazi fadhili zote
Lakini mimi msimamo wangu uko pale pale. Brenda yuko wapi?
Hatujui, hatujui. Kwanza sikiliza kwanza. Tunataka tubadilishe nguo tulale. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Ondoka.
Kwani wewe vipi?
Sikiliza Su. Nimelisubiria penzi la Beni muda mrefu. Subiri nikaenda nyumbani nikalishughulikie. Nitajua nini kitatokea na nini kitafanyika.
Kwa hiyo sasa Brenda utamfanyaje?
Eti kwa hiyo Brenda utafanyaje? Brenda utapambana naye wewe mkigombania sijui penzi la Freddy.
Freddy, naomba kukaa hapa na wewe wakati huu wa likizo.
Alafu chuo kikifunguliwa unaondoka kwenu.
Freddy, sio msikilize mwenzio, mpe muda ajieleze.
Kama ni
Siwezi Freddy. Siwezi kwenda nyumbani. Wazazi wangu wameniandalia mume niolewe, na mimi siko tayari kuolewa kwa sasa hivi. Mimi bado mdogo, bado natamani kuendelea kusoma. Nisaidie Freddy.
Lakini wewe si bado unasoma chuo?
Si unaona? Yaani Sue akiondoka hapa, muda ujao hatorudi. Freddy, msaidie.
Unacheza na moto. La sivyo Miriam, ukitaka Mdoe akuoe, mwambie Henry akupe talaka ulioikataa. Sorry. Si baba wa Regina, so baba yake mzazi.
Sasa hili tutakwenda kulizungumza nyumbani kwako wakati utakapotoka hospitali. Wacha mimi nikamuone dokta kwanza.